Asante e Bwana kwa kuhifadhi uhai wangu. Asante kwa kunilinda. Asante kwa kunipigania. Asante kwa damu yako inayonena mema juu yangu kinyume cha mabaya yote. Asante Mungu uliyenikingia hatari na msiba. Na kwa neema yako Bwana umenipa kibali cha kuwepo mbele zako, kukuabudu, kukushukuru na kukusifu. Zaidi sana kuisikia sauti ya neno lako. Sema na moyo wangu, e Bwana, kutana na haja zangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ponya nchi yetu, ponya taifa letu. E Bwana, haki yako, amani yako ipate kutawala. E Bwana, ponya nchi yetu, ponya taifa letu kwa ajili yetu, e Bwana, tukapate kuwa salama. E Bwana, jina lako na litukuzwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Tukae. Karibu mtumishi wa Mungu Ethan.
Kuna ambaye hanijui? Okay, jina langu ni Ethan Edwin, ni mshirika pamoja na nyinyi kwenye kanisa hili na pia ni mwanafunzi wa Youth Fellowship. Ningependa kuanza kwa kusali, so kila mtu afunge macho hapo hapo ulipo, funga macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu Baba mbinguni, keti mahali pa juu palipoinuka sana. Baba mbinguni, niko mbele zako nikiomba Mungu unisaidie nitakapoenda kuanza kipindi hiki pamoja na marafiki zangu. Ee Mungu, niongoze kile ulichonionyesha kwenda kuambia marafiki zangu wakapate kuelewa. Mungu nisaidie. Amen. Somo la leo inahusu ni swali ambayo unapaswa kujiuliza mwenyewe. Ni inaenda kwa inasema, sijui nitafanyaje lakini nitafanya. Sijui nitafanyaje lakini nitafanya. Unaweza kaandika hapo. For those who understand English, I don't know where to start, but I will start. Sawa. Kwanza kuna mambo matatu natakiwa ujiulize kabla ya kuanza kitu. Unatakiwa uwe na aims, si ndio? Au ukifanya kitaishia kuwaje, si ndio? Mnanielewa? Mnanielewa? Cha pili, unatakiwa uwe na vision, maono ya nikifanya itakuwaje, vision nasema. Ya tatu ni plan. Plan, jinsi ya kufanya au mbinu. Na cha nne ni methods au means, au tunaweza sema njia au vitu utakavyotumia. Kulingana na somo, nitamani tuongelee watu wengi, lakini next week tutaongelea wengine, lakini for today let's just talk about two people ambao ni Abraham na David. Ningependa mtu afungue pale Mwanzo 22 mstari wa pili. Mwanzo 22 mstari wa pili. Hamna aliyepata? 22 mstari wa pili. Kama hamna basi nitasoma mimi, hamna shida. Inasema, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Unaona this scenario, Abraham, kwanza Abraham hakuwa na mtoto mpaka uzee wake, si ndio? Tunaelewa. Na mtoto alimpata akiwa mzee ambaye ni Isaka. Sasa take a picture, wewe ni mzazi, you have just one child, alafu unaambiwa mtoe sadaka. Hapo ndipo somo lilipo. Abraham hakuwa na jinsi. Ndipo mimi nikafikiri, I mean, ikaja vision ya kwamba sijui nitafanyaje. He had no any other options kwa sababu it was something ambacho Mungu alimpa. Na pia Abraham, let's go like this. Abraham alivyokuwa at that age ya uzee, alimpata Isaka, si ndio? Ambaye ni Isaac. Yule mtoto kwa Biblia inavyosema alimpenda, lakini Mungu aliamua akafanya kama testing. Sasa Abraham hakujua kama ni test au ni nini, lakini yeye akaamua kufanya. What I want you to know here, yani vision, tunaanza kwenye first place. Unaweza kaandika vision ya Abraham ilikuwa what can I do, nitaishije baada ya mwanangu kufa, nitafanyaje baada ya mwanangu kufa, na je, nitapewa mtoto mwingine? Je, nisipopewa itakuwaje? Hayo ndo maswali ambayo alijiuliza Abraham. Lakini Mwanzo 22 mstari wa 8 unaweza ukafungua, inasema Ibrahim akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaenda wote wawili pamoja. Unaona, alikuwa hajui kama itakuwa hivyo. Sema mwanae, ukisoma hii Mwanzo 22, after this kajaribuni kusoma Mwanzo 22, utaona hata mwanae mwenyewe alimuuliza tunaenda wapi, kwa nini tunaenda milimani na nini, lakini yeye akamwambia Mungu atajipatia mwana kondoo, kwa maana yeye mwenyewe alijaribu kuwa na imani. What I want us to understand is that faith heals. Even a slight faith can turn your life into better. Anasema God had different vision kama sisi, kama Ibrahim alivyokuwa nayo. Yaani ukijaribu kusoma Mwanzo 12 mstari wa 2, hii ni ahadi ambayo Mungu alitoa akasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulifanya jina lako liwe kubwa, nawe uwe baraka. Sasa tunaona yeye anafikiria nitafanyaje, lakini Mungu yeye vision yake ni kumfanya awe mkubwa zaidi ya alipo. Na tunaonesha hata sisi ni uzazi wa Ibrahim, si ndio? So sisi sote tumetokana na Ibrahim kwa sababu Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, kwa maana najua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya neema, asema Bwana. Unaona, God has no different, yani hana intention mbaya na wewe. What sisi vijana kwa sasa hivi, yani confidence yetu inashuka. Hata mimi, yani confidence yangu ilikuwa shuleni nilikuwa siwezi kusimama hivi. Sasa hivi najitahidi nasimama mbele yenu. Lakini achana na hayo, lakini all I want you to know ni kwamba yani ukijaribu kuangalia Biblia kwa kupitia Ibrahim, there is much to show, yani kwamba faith kwanza faith, cha pili ni confidence. We msimamo, we uko mwisho. Chukulie mfano kaka yetu hapo amechomekea na nini, tuseme that ni mtoto wake, this is Abraham, naelewa. Tuseme this guy amekuwa mzee, lakini huyu still bado ni vile vile. Yani tuchukulie picha ya kwamba huyu tayari ni mzee na amefikia uzee. Sasa nataka nimuulize hivi, kwa mfano hauna, yani mfano usichukulie vibaya, kwa mfano umefikia labda 60s alafu ukaambiwa Mungu akakupa mtoto, si ndio? Kwa sababu 60s ni very rare mtu kupata mtoto, si ndio? Then ukapata mtoto. Amefika umri kama huyu, ukaambiwa umchinje, sio yani wewe mwenyewe umuue. Ungeweza? So ni hivyo. You can sit. Sasa mmepata picha ya somo langu? Mwanzoni ni kugumu, lakini tukielewana tutaenda sawa. I think next week nita simplify. Labda ni ngumu zaidi, iwe a bit simpler. Lakini mnanielewa? Yeah, so vision ya mwanadamu na vision ya Mungu vinatofautiana. What can give you strength, yani ili uelewe vision ya Mungu ya maisha yako, is just to have faith. Ndio maana hata Abraham yeye ni baba wa imani, na tunaambiwa kwenye Biblia that alikuwa na imani sana. Na hata hapa sasa kwenye this scenario ameonyesha kama he has faith. Sisi since tunarudi kwenye somo sasa, tunarudi kwenye somo, what did Abraham do kwenye plans zake? Plans zake yeye, amefanya nini? Tuchukulie ingekuwa mimi nachukulia kama nisingekuwa Mkristo, yani tuchukulie mimi nimepata mtoto miaka 70, then nakuja naambiwa mtoe. Mimi kwanza nisingeamini kama ni Mungu. I'm sorry, lakini ndivyo ilivyo. Nisingeamini kama ni Mungu, kwa sababu kwa dunia sasa hivi kuongea na wewe labda ni amtumie mtu au labda kitu kitokee, sijui unanielewa, labda kitu kitokee afu ndo ufanye, yani ndo kidogo unaweza ukafikiria this message is from God. Labda mtu umjui, wengi wanaamini kwamba mtu ambaye usiyemjua akija kukwambia kitu ambacho kinakuhusu, sijui ndo Mungu ameongea na wewe. Lakini ingekuwa mimi nisingeamini kusema ukweli, kwa sababu first of all, yani unaniambiaje nimtoe mwanangu? Unaniambiaje nimtoe mwanangu alafu ndo huyo huyo nimemkuza like for years, kama tuseme maana Isaka alikuwa bado ni kijana mdogo. What I can say hapa ni kwamba yani there is a time mimi huwa nakaa chini na najiuliza hivi, hata ile siku kaa chini jiulize hivi, nisingekuwa Mkristo ingekuwaje? Kwa siku nilikaa na baba yangu nikamuuliza hivi, tusingekuwa Wakristo, yani let's take a picture, hakuna dini, let's take a picture, yani we are all even, we are all even, tuchukue hatujui Mungu, hatujui nani, yani tupo hivi. Alafu all over a sudden inakuja tu sauti, haujui ni Mungu, inakwambia labda useme nenda kawaambia watu kitu hichi, labda tuseme kwa mfano hujui kama ni sauti ya Mungu, alafu nakwambia nenda pale nenda pale tuseme kwenye stage, yani tumia gharama yako, ita watu wakusanyike, alafu ongea maneno ambayo nitakuwa nakwambia. Yani sasa ukijaribu kuangalia sisi vijana, yani sasa hivi confidence inashuka sana since we have no faith in God. Yani sasa hivi it's very sad sana. Hata mimi kuna muda saa zingine siwi na faith, na najua sija kasema hayo mshikaji anajiona perfect sijui nini, hapana. Lakini ni hivyo sasa hivi. Hata kuna siku nilimuuliza baba, hivi mlivyokuwa wadogo mlikuwa kama hivi kama sisi? Sijui kama ni ukweli, lakini aliniambia alikuwa anashinda kanisani. Sasa mimi nikamwambia how? Akaniambia of course amejaribu kunikuza kama alivyokuzwa yeye. Alikuwa anasoma Catholic schools hizi za mafadha, kitu kama Tabora Boys ilikuwa Holy Ghost Father, ilikuwa na mafadha kipindi kile. Ananiambia ilikuwa ukitoka shule, yani ukitoka shule kama wewe ni day scholar, yani ukisikika sijui umefanya nini, yani it's yani unawajibishwa hata kama imefanyika nje ya shule. Yani this nadhani imesaidia hata wazee wetu, sijui nahisi Hata ukiangalia decision making yao ni more effective kuliko sisi.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe vijana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kijana ambaye anaweka somo muhimu sana mbele yetu. Sijui nitafanyeje lakini nitafanya. Umeelewa hiyo? Na amesema ili ufanye kitu utahitaji kuwa na aim, nia. Si ndio? Ni aim kwa Kiswahili ni nia au lengo. Uwe na lengo, ni nini unataka kufanya. Uwe na maono, naomba hayo tuyaandike. Uwe na lengo, uwe na maono, uwe na mpango, alafu uwe na njia za kufikia hilo lengo lako. Mambo manne amewapa. Uwe na lengo, uwe na maono, uwe na mpango na uwe na njia ya kufikia au strategies. Sasa akaanza na habari ya Ibrahim ambaye alikuwa mzee wa miaka mingi, alipata mtoto akiwa na miaka 100. Na huyo mtoto alimpata kwa ahadi, kwa muujiza. Hakuwa mtoto wa kawaida kwamba alizaliwa kawaida kama sisi ambao tumepata watoto kwa wakati. Ye hakumpata kwa wakati, ilikuwa mtoto wa kimiujiza. Lakini na mtoto huyu alizaliwa kukiwa na plan. Mungu akiwa anasema, Ibrahimu, kupitia uzao wako nitakufanya kwa baba wa mataifa. Si ndio jamani? Tunasikiliza wote? Ehe, naomba mwe mnaitika afu najua mnaelewa. Kwa hiyo Mungu alishamtengenezea mpango kwamba kupitia huyu mtoto naenda kukupa, utaenda kuwa baba wa mataifa. Akamlea yule mtoto. Biblia haisemi exactly Isaac alikuwa na miaka mingapi Mungu alipotaka atolewe kwa sadaka. Lakini wanasema ni kati ya miaka 17 na 37, kwa sababu wanaoanisha na umri wa mamake. Baada ya muda mfupi mamake alifariki. Kwa hiyo hakuwa mtoto mdogo sana, alikuwa kijana mkubwa ambaye baba alikuwa ameanza kumtazama kama kijana anayeenda kuwa baba na kuongoza ule uzao ambao Mungu amemwahidi. Alafu Mungu anamwambia mtoe huyo mtoto wako kuwa sadaka. Sasa mtumishi wa Mungu Ethan ameuliza, je, wewe ungekubali kufanya hivyo? Huyu kaka anasema ndiyo, kungekuwa hakuna jinsi ya kutokufanya kwa sababu Mungu akisema ni lazima unafanya. Hapana, haikuwa rahisi hivyo. Ni vitu vingapi ambavyo Mungu amesema ufanye haufanyi? Ni vichache, vingi? Ni vichache au ni vingi? Ni vingi. Ni vingi. Na kama Ethan alivyosema kwamba yeye asingeamini ni Mungu, na kuhakikishia hata mimi nisingeamini ni Mungu. Yaani Mungu wewe, mimi nimesubiri huyu mtoto miaka 100. Ukanipa, ukaniambia kabisa kwamba huyu mtoto atanifanya kuwa baba wa mataifa. Ghafla pa kuna sauti inasema mtoe kwa sadaka. Ungekubali wewe huyo ni Mungu? Kwa sababu watu wanadhani Ibrahimu alikuwa anakutana na Mungu uso kwa macho. Hapana, it was by faith kama sisi tunavyofanya. Ukisoma kule kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 11 niliyowaambia ukitaka kujifunza imani kasome pale, utaona kwa imani Ibrahimu alimtoa. Sema kwa imani. Bwana asifiwe. Sema kwa imani. Na kuambia ingekuwa zama zetu tungeita kundi la wanamaombi waje kutusaidia kukemea hiyo roho ya shetani inayoinuka kinyume cha mtoto wetu. Nani angekubali? Haikuwa rahisi. Kwa hiyo naomba kukuambia jambo la imani ni jambo la kuchagua kati ya kumtii Mungu na kuto kumtii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakulazimishi, utamwamini kwa moyo wako. Yeye atakwambia anachokitaka. Wewe ndio utakubali kukifanya au kuto kukifanya. Sasa Ethan naamini anataka muone jambo moja linaloitwa sacrifice katika kufanikiwa. Andika sacrifice katika kufanikiwa au sadaka ya kufanikiwa. Ethan, am I in your track? Aha. Ethan anataka uone jinsi ambavyo kile kitu kimoja ulichonacho ambacho kwako ni cha thamani sana, unaweza ukatakiwa kukitoa ili kiwe mbegu ya plani kubwa ya Mungu katika maisha yako. Ibrahim asingekubali kufanya hicho kitu ambacho Mungu alimwambia cha kuonyesha kiwango cha imani ya kumtoa Isaka kama sadaka, labda tusingekuwa tunamuita baba wa imani leo.
Hapana. Yes. Hapana. Ilikuwa ni kumuondoa. Lakini sasa Ethan akawapeleka kwenye mstari wa 8 wa kitabu hicho, jinsi ambavyo Ibrahimu alikuwa na imani inayosema Mungu ataprovide. Mungu atafanya, Mungu atafanya. Bwana asifiwe. Imani hii tunaweza tukasema kwamba haipo leo, lakini naomba niwaambie ipo. Watu wanajua kumwamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Ehe, kwa hiyo tusiambiane kwamba watu hawana imani kama hiyo. Wapo watu wenye hiyo imani leo. Na Mungu anapoongea na wewe unapata ushawishi wa uhakika ndani ya moyo wako. Haleluya. Unapata ushawishi wa uhakika. Ila sasa ni hatua ya imani ndio changamoto. Unajua kabisa hiki kitu Mungu anataka nifanye. Nilikuwa naomba na mtu mmoja na kitu anachopitia ni kigumu sana. Nikamwambia kitu anachotakiwa kukifanya. Naomba nikwambie hicho kitu ameshaambiwa na mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Akawa hakuona anaweza, akakataa. Nilipomwambia jana, ni jana usiku wa kuamkia leo, akaniambia Ukundi, nimemdhibitisha Roho Mtakatifu. Nimeshaambiwa hiki kitu, nimezuia, nimekwama, nimeshindwa. Lakini kama na wewe umeniambia na niko convinced. Na jana asubuhi aliniandikia message inaonyesha anajua kitu Mungu anataka afanye. Lakini kukifanya sio kwamba ni rahisi hivyo, inahitaji imani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa convinced ndani ya moyo wake, alikuwa ameshawishika kabisa ndani ya moyo wake. Sauti aliyosikia ni ya nani? Ni ya nani? Ni ya Mungu. Ndio maana akuita maombi ya kukemea. Na kwa hiyo kama ni sauti ya Mungu, alikuwa na mambo mawili, kutii au kuto. Yeye alichagua nini? Bwana asifiwe. Kwa hiyo imani inayotupeleka kwenye mafanikio inatembea na kitu kinaitwa utii. Sawa? Inatembea na kitu kinaitwa utii. Hiyo ndo foundation ya hiki kitu ambacho Ethan anataka uone kwamba yani haikuwa rahisi kumtoa mtoto wake, lakini kwa kufanya hivyo leo Ibrahimu atatamkwa duniani kote na katika neno la Mungu kama baba wa imani na baba wa mataifa. Hata sisi tulioko hapa tunaitwa watu tuliobarikiwa kwa imani ya Ibrahimu. Tunaitamani baraka ya Ibrahimu katika maisha yetu kwa sababu ya kile kitu alichofanya cha kukubali kumtii Mungu, kutoa kidogo kimoja alichokuwa nacho kama mbegu kwa ajili ya mafanikio yake ya milele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Andika Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 13. Wagalatia 3:13 utaenda kusoma habari za baraka ya Ibrahimu. Nimeweka hilo ili anapoingia kwenye Daudi mwe mna foundation nzuri kuhusu Ibrahimu, kwamba unapokuwa na mpango wa mafanikio au ya kufikia mafanikio, lazima uwe na imani ya kwamba kinawezekana hata kwa kutoa hicho kimoja tu ulichonacho kama sema mbegu. Haleluya.
Courage, yeah. Kwa sababu tunaambiwa Goliath alikuwa ni jemedari, alikuwa amevaa shaba na alikuwa, mstari wa 7 anasema, no, mstari wa 6 anasema tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600. Yaani hii inaonyesha kwamba Goliati alikuwa sio mtu wa mchezo mchezo kwenye vita. What I can say ni kwamba mimi ninachotaka ujue ni that ile courage ya Daudi. Ukisoma huku nyuma unaonesha, maana nilikuwa nasoma na huku kuanzia Samueli, nilianzia mlango wa 13.
Nikawa naona Wafilisti walikuwa wakipiga na la vita walizokuwa wanapigana ni lazima washinde. Lakini niliposoma huu mlango wa 17 nikapitia hapa, nikawa na take picture hivi huyu mtu alikuwa ni mtu gani, kwa sababu unaambiwa alikuwa ana shaba mwilini mwake, alikuwa na mkuki. Yani I was trying to imagine ule mkuki, kwa sababu Biblia sijui nimeidescribe vibaya, lakini hadi mkuki sijui ni mkubwa, kwa sababu wanaambia hadi mtu alikuwa akimshikia. Yani take a picture, unaambiwa yani Mungu anakutuma sasa kaikomboe Israeli, halafu mtu ambaye unatakiwa upigane naye ni ana sifa hizo, ni mrefu kuzidi, ana nguvu, ana majeshi, ana weapons za kila aina, everything yeye anacho. Lakini na ukimwangalia Daudi, yeye tu ni mchungaji tu, anachunga malisho, mara anaenda na kondoo, anazunguka nao. Lakini Mungu anamwangalia Daudi. Daudi ye, yani I want to tell you ni kwamba wewe unaweza ukajichukulia ni something kidogo, kwamba mimi siwezi, sijui, yani, lakini God sees you in a different way. Nani ashai kwenda pale Fun City? Pale Fun City kuna sehemu kuna mirrors ambayo unaweza ukawa mdogo, kwa sababu kwa siku mdogo wangu alisimama pale, lakini wewe unamuona mkubwa. Hamjai kwenda pale? Kuna mirrors na yani kuna vioo, kuna vioo. Ushai kwenda? Kitu kama hicho. Yani kwa sababu nikisimama mimi sijioni. Naona tu shingo. Yani what I want you to say ni kwamba yani sometimes in life tunajiona sisi ni wadogo, lakini sio kama tulivyo. We are something else ambapo Mungu anatuona. Kwa mfano Goliath amekuwa defeated na kombeo na mawe na jiwe, kwa sababu yani hata unafikiria how, kwa sababu shaba sijui ni kopa, shaba ni kopa au ni nini? Ni kopa? Kwa sababu mtu amekuwa yani amejilinda yani na amejilinda yani kila sehemu ya mwili, afu jiwe tu linamuua. Yani what I want to, yani ninachotaka kuambia sasa ni kwamba when you face challenges, iwe shule, mimi, iwe shule, iwe nyumbani, iwe anywhere you go, and of course hamna sehemu ambayo hakuna challenges. So anywhere chochote utakachokifanya, usikichukulie kwa udogo na usijichukulie kama uwezi. Referring to the so, to the to kwenye hili somo sasa, turudi kwenye hili somo, ni kwamba the aim yake yeye David, yeye aim yake ilikuwa ni kuwakomboa wana wa Israeli, kwa sababu Wafilisti walikuwa wakiwapiga na kuwatesa sana kwa miaka mingi. Lakini alikuwa hajui afanyaje, si unaona? Lakini he did it na in a very, yani in a very easy way ambapo hata wengi walitarajia. Na hata huyu Goliath alikuwa akisema atokee mtu wa kupigana nami. Unaona? Yani unaona kama huyu alikuwa yani sijui nisemeje. Yani alikuwa is, yani he was very powerful, kwamba he is more, yani he is overconfident of what he can do. Yani so yeye Daudi plan yake Ilikuwa tu ni kwenda kama anavyopigana na wale wanyama wa kondeni, wanawapiga kwa manati, mawe, nini, na yeye akaenda na vile vile vitu vyake. What I can say ni kwamba chochote, yani you can use small things in your life zinaweza zikakusaidia, yani usidharau chochote. A friend ambaye unaye, ambaye unakaa naye hapo, labda leo unamdharau yuko hivi, kesho unaweza kadhani anaweza akakusaidia. So yani small things matter. Yani vitu vidogo, sijui unanielewa, vitu vidogo in life matter. Yani uwezi wewe ukaona, lakini they matter. Kwa mfano mimi hapa sijitambi, ila mimi hapa no one alijua kama nitafaulu my NECTA exams, hakuna. Hata walimu walijua huyu amna division 2, division 2 basi ataishia hapa. Lakini mimi marafiki zangu akawa ananisukuma na mwenyewe najisukuma hivyo, tusome tusome, tunasoma tunasoma hivyo hivyo vitu vidogo. Mimi ni kwa sababu nilikuwa najua uwezo wangu ni mdogo shuleni, uwezo wangu ni mdogo, so hata iwe sijui ni kitu hiki sikipuuzi na kisoma na kisha nimekikariri na hakikisha, na hiyo imenisaidia. I passed well my exams. Sa what I can say ni kwamba kwanza form 2 sijui nasikia wana mtihani tarehe 17 ni kesho. Okay. So what I can tell my young brothers and sisters ambao watafanya mtihani kesho, kwanza after this tutaombea, then ndo nitamaliza somo. What I can tell you ni kwamba ni kama advice, ni kwamba usidharau kile kitu ambacho unafunga unasema hiki hakitoki, ndio kile kinachotoka. Brother please naomba usongee, yani kama hautaki kusikiliza, yani just so kile kitu ambacho utakiona kama ni kidogo katika maisha ndio hicho kinachokukost. Hujai kuona mtu anafungwa kwa sababu ya labda amekutwa na kipakiti kimoja cha madawa na hata hajui kilikuwaje? Hamjawahi kusikia? Kwa mfano mimi nishai kuangalia movie sijui ni documentary, mtu is accused kabisa na akafungwa jela for kupuuzia kitu kidogo. Yeye alipewa kikaratasi na mtoto, kikaratasi kidogo tu, ni mtoto kabisa, akampa akamwambia nishikie hichi, mama yangu amesema ukishike tuna, alafu sasa akaona kwa sababu ni mtoto, kumbe kile karatasi kilikuwa kimeviringishwa. Sasa yeye akajisahau akaweka kwenye pocket, na unajua ukiingia kwenye ndege pale lazima uskaniwe. Kaingia, wamescan pale mwili, wanashangaa kuna kitu anacho. Akaambiwa akae pembeni, akaambiwa utafungwa kwa sababu uko na drugs. Akasema drugs nimebeba saa ngapi? Kumbe kile alichokidharau kwa yule mtoto ndo kilichomfunga. Sijui ni movie lakini ni kama sijui ndio ilikuwa documentary, lakini what I want to say ni kwamba unachokidharau leo kinaweza kukucost. If you take it seriously, kinakupa benefit. If you take it in a easy way, kudharau, hiyo itakucost. Hivyo sasa it's you to ni wewe kung'amua. Also mi bado najifunza kuongea mbele ya watu, so this is just a start for me. Sina, next week ni make niliandika kwenye simu yangu. Sasa mdogo wangu akachezea, sijui sasa hivi sizioni hizo notes. Sema Kuna daftari nilikuwa nimeandika roughly, kwa sababu naandika afu ndo naandika tena kwenye simu ili nisipoteze, afu naandika na kwenye daftari kidogo. Kwa kwenye ile daftari nyumbani I'll print kila kitu nilichokiandika, then nitawaletea labda notes, maana kuna wengine anaelewa kwa notes, kuna wengine anaelewa on spot, kuna wengine anaelewa baada ya muda hivyo. So I'll try my best, nitatoa copies sijui zitakuwa 10, sijui tutashare. Yeah, so next week tutajifunza about scenario ya Daniel, alafu tutajifunza kuhusu Yona ambaye brother ametoka kumwongelea Yona, alafu tutajifunza kuhusu Daudi tena, lakini in a different way, in a different side. Asanteni.
Apewe sifa. Bwana asifiwe. Amen. Nataka tu kusaidia hapo kwenye habari ya Daudi. Lengo ilikuwa uone ukubwa wa Goliath na ukubwa wa jeshi la Wafilisti ambalo Daudi alijitoa kupambana nao. Ukienda kusoma Biblia utaona Daudi alikuwa kijana mdogo mwenye sura nzuri. Kuna jamaa ameenda washroom, nilitaka nimtumie kama mfano. Akirudi mtamuona. Daudi alikuwa mdogo, mzuri, handsome boy. Hakuonekana mtu wa vita, alikuwa hana mimaso, alikuwa hana uwezo wa kuonekana kwamba anaweza kupambana na Goliati. Anachotaka Ethan uone ni kwamba imani ya Daudi katika nguvu za Mungu ilimsaidia kupambana na shujaa aliyekuwa na uwezo mkubwa na silaha bora na uhodari mwingi na nguvu nyingi. Ndio anasisitiza kwamba kile kidogo ulichonacho, ule uwezo mdogo ambao Mungu amekupa, anaweza kuutumia kukusaidia wewe kufanya mambo makubwa sana. Sasa usidharau uwezo mdogo ulionao ndani yako. Amejitamka yeye mwenyewe akasema, ninajijua kwamba mimi sikuwa vizuri. Yaani aliona hana uwezo mkubwa wa kishule, lakini kwa imani na kwa bidii aliyoweka katika uwezo mdogo aliokuwa nao, Mungu alimpa 1 ya division gani jamani? 1 ya pointi ngapi? Pointi 7, si ndio jamani? Yeye yuko hapa, ni ushahidi, si ndio, wa imani na kuweka bidii kwa kutumia uwezo mdogo ambao Mungu amekupa. Unaweza ukawa mdogo kwa jinsi ya kibinadamu, lakini Mungu anaweza kuutumia kwa mambo makubwa. Naomba niwape mstari hapo. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, andika Wakorinto wa pili sura ya 12 na mstari wa 9. Wakorinto wa pili 12 mstari wa 9. Ethan utafute, maana nitakupa hii mic usome. Wakorinto wa pili 12:9. Wakorinto wa pili 12 na mstari wa 9. Wakorinto wa pili, njoo andika tu kwenye daftari lako. Wakorinto wa pili 12 mstari wa 9. Umefika eh? Haya.
Korinto wa pili 12 mstari wa 9 unasema, naye akaniambia neema yangu naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Amina.
Huo mstari unasema uweza wa Mungu unatimilika katika udhaifu wetu. Amen. Uweza wa Mungu unatimilika katika udhaifu wetu. Huyo ni Paulo anasema mimi nitajisifia katika udhaifu wangu ili Neema ya Mungu au uweza wa Mungu utimilike kwangu. Kwa hiyo usijione hutaweza. Usijione kwamba uwezo wako ni mdogo, ukakaa hapo kwenye uwezo mdogo ukaacha kuongeza kitu kinaitwa imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uweza wako mdogo ukijumlishwa na imani katika uweza wa Mungu unapata nguvu kubwa. Andika hivyo, uweza wangu mdogo, uwezo wangu mdogo, uwezo wangu mdogo, uwezo wangu mdogo, alafu jumlisha, alama ya kujumlisha, weka ile alama ya add. Uwezo wangu mdogo jumlisha, mnajua alama ya kujumlisha eh? Add, ile alama ile. Uwezo wangu mdogo jumlisha na imani katika uweza wa Mungu. Imani katika uweza wa Mungu. Weka ile alama inaitwa equals to tata, nguvu kubwa. Najua mimi ni mtu wa hesabu, kwa hiyo nasomaga kwa hizo herufi, jumlisha, toa, sawa. Sasa hapa tunaongea habari za uwezo wako mdogo unaouona. Kama ni kielimu unadhani una uwezo mdogo, wewe jumlisha na imani katika uwezo wa nani? Wa Mungu, utapata nguvu kubwa. Sasa huo uwezo wako mdogo unajumlisha na nguvu za Mungu kwa maana ya kuufanyia kazi. Amesema Ethan alipojijua ana uwezo mdogo, pamoja na maombi aliweka bidii katika kusoma. Amen. Kwa hiyo uweza wako mdogo lazima uweke kazini, jumlisha na imani katika uwezo wa Mungu, utapata nguvu kubwa au utapata matokeo makubwa. Na hilo ndilo mlilojifunza kwa nani? Kwa Daudi. Daudi uwezo wake ulikuwa wa kutumia manati na mawe. Sawa? Alipoenda kule kwa Sauli, alivalishwa yale manguo ya kivita, akakung'utwa hayo mavitu. Yule jamaa huyo hapo, njoo. Ulienda wapi mzee kununua maji? Labda Kidaudi kilikuwa kama huyu jamaa, si ndio? Alafu kinapambana na shujaa. Mnaonaje hapo? Si ndio jamani? Kakavalishwa manguo pa yale ya mfalme Sauli ya kupambana, wakamkava hadi uso, wakamkava kila mahali. Kijamaa kilipojaribu hata kurusha mguu hivi, nguo ni nzito kuliko yeye. Kwa nadhani huyu jamaa ukimvalisha magwanda mazito ya vita anaweza kutembea huyu? Hakuwa hawezi. Daudi akawa hawezi, akasema no, hizi siwezi. Akasema vua. Akabaki na vinguo vyake jamaa kama hivi, sijui kama alikuwa ametokelezea kama huyu jamaa. Akabaki kama, njoo hapa bwana, we ni demo. Nani akwambia utoke nje? Kwa hiyo akabaki huyu, akaokota vimawe vyake, akaweka kwenye mfuko wake na manati yake mkononi. Si ndio jamani? Pap, akaelekea eneo la vita. Goliati alikuwa amejitokeza pale mara kibao akisema, jamani huko jipangeni, anayedhani anaweza kushindana na mimi upande huo. Majamaa ya vita, jeshi zima la Israeli lilikuwa kule. Goliati akija ti ti, wote wanaenda kujificha huko. Mara akaona kijamaa kama hiki kinakuja, che, akasema jamani, yaani huyu kaniona mimi kama kambwa, yaani anakuja kufukuza mbwa, si ndio alivyosema yule jamaa? Akasema yani mtoto mdogo hivi, wewe ni mlaini. Alimwambia ni mlaini mzee. Unaona hiki kimtu changu. Sasa huyu hata mimi hawezi kupigana na mimi huyu. Nguvu hana kadogo, si ndio? Akamwambia unakuja hapa kijana mlaini. Daudi alimwambiaje jamani? Wewe unanijia, si ndio? Unanijia na nguvu zako za kivita na masilaha yako, sawa? Mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli ambao unayatukana majeshi yake. Jamaa akakiangalia hivi anadhani anashangaa. Kidaudi ti kijiwe tu. Unadhani jiwe lile ndo lilimwangusha Goliati? Sema uwezo wangu jumlisha na uwezo wa Mungu. Yaani lile jiwe sijui lililengaje kitu gani hapa, maana jamaa alikuwa amevaa vizuri kwamba amejikava, si ndio? Lilimwangusha baba once t, akurushwa hata la pili. Jamaa chini, hawakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Sema uwezo wangu mdogo jumlisha na imani yangu Katika uweza wa nguvu za Mungu ni nguvu kubwa. Ni nguvu kubwa. Tunatakiwa sasa kwamba katika malengo, huyu mtumishi wa Mungu anataka tuwe na nini? Tuwe tuna malengo. Uwe una malengo unaotaka kuyafikia katika maisha yako. Haleluya. Uwe na nini? Na malengo. Unaweza ukadhani wewe ni mdogo sana kuwa na malengo, lakini ni muhimu sana kuwa na malengo. Tulikuwa tuna mtoto mmoja jirani na nyumbani kwetu. Mama yake mzazi alikuwa anateswa sana na familia aliyoolewa, maana yake ni baba zake, baba wakubwa na vitu kama hivyo. Na katika mateso aliyokuwa anaona mama yake anapitia, ilikuwa ni pamoja na kutokupewa nafasi ya kufanya kitu chochote kitakachomfanikisha, huku baba yake akiwa pia hafanyi majukumu yake kama baba ya kutunza ile familia. Yule baba alikuja akaumwa ugonjwa mbaya. Alipokuwa anaumwa hali yake ni mbaya. Yule mama ndo aliitwa akaambiwa, njoo hangaika na mume wako. Aliyekuwa anamdharau hawamtaki, akamwambia sasa anaumwa, hangaika naye mpaka afe. Na kweli alihangaika naye mpaka akafa. Kile kitoto kilikuwa kidogo tu. Kilikuwa kinamwambia mama, tunza imani mama. Tunza imani, nitakusaidia siku moja. Yaani mama, nitakusaidia siku moja. Ni shule ya msingi, anasema mama, hold on. Nitakusaidia mama. Alimcha Mungu, aliomba. Leo mama yake anaishi kwa kujidai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ethan, unauliza kwamba sisi wakati tunakuwa tulikuwa tunakuaje? Hatukuwa na tofauti kubwa na nyie. Labda babako amekwambia yeye alikuwa anashinda kanisani. Labda ni yeye, sio wengi. Tulikuwa kama nyie. Hatuelewelewi vile vile. Lakini hatukupata wengi. Mimi nilipata, labda ndio maana niko hapa. Wengi hawakupata nafasi ya kukalishwa na kufundishwa kama tunavyowafundisha hapa. Hawakupata mtu wa kuwatia moyo kama tunavyowatia moyo hapa. Hawakupata mtu wa kuwafungua akili zao mapema kama tunavyowafungua akili zenu hapa. Na wengi wakaishia kuwa watu wa ovyo. Lakini wale wachache tuliopata neema ya kufundishwa na kuelekezwa, here we are today. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe vijana. Msichukulie poa hili darasa. Hili darasa msilichukulie poa. Weka haya mambo kwenye maisha yako. Mtumishi wa Mungu amekuambia uwe na lengo. Uwe na lengo. Uwe na maono. Uwe na mpango. Alafu uwe na strategies. Uwe na njia ya kufikia vitu vyako kwa imani. Nitawezaje? Kile kichwa kinasemaje? Nitafanyaje? Lakini nitafanya. Nitafanyaje? Lakini nitafanya. Hata kama hilo lengo lako unaliona kwa jinsi ya kibinadamu ni impossible, kama anavyosema mtumishi wa Mungu Mchungaji Eliona, hilo li impossibility lako, sema litafanyika kwa jina la Yesu. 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 Kama utaapply imani na maono yanayoangalia katika kufanikisha, usiwaze kushindwa, sema nitashinda. Sasa kitu cha kwenda kufanya, kaandike malengo yako. Andika malengo yako. Uwe na malengo ya maisha yako. Unataka kufika wapi? Unataka ufike wapi katika maisha yako? Tukisema hivyo watu wengi wanawaza nataka tu niwe daktari. Hilo ni lengo moja kati ya malengo mengi. Haleluya. Unataka malengo yako kiimani katika Mungu, unataka ukue kiimani ufikie level gani? Uwe na malengo. Unataka kifamilia uwe mume au mke wa aina gani? Baba au mama wa aina gani? Ni mambo gani unayoyaona kwenye familia ambayo wewe hutataka yatokee kwenye familia yako? Ni tabia gani za baba yako na mama yako hutapenda zitembee na wewe katika familia yako? Hayo ni malengo. Bwana asifiwe. Hayo ni malengo.
Ni hali gani ya kimaisha unayoiona katika familia yako ambayo hutataka uende nayo katika maisha yako? Inawezekana ni umaskini. Unasema mimi sitaishi maisha ya kimaskini, lakini nitafikiaje hili lengo? Andika unawaza nini. Andika unawaza nini. Ni mambo mengi yapo katika maisha yetu ambayo hatuyapendi. Unabadilishaje hiyo hali mbaya unayoiona kwa hali njema? Hata kitaifa, what are you thinking about our nation? Nyie mnawaza nini juu ya taifa la Tanzania? Mnawaza nini? Mnawaza nini kitatokea wakati nyie mtakapokuwa mmekuwa viongozi katika taifa hili? Je, mtakubaliana na kila kitu kisichofaa? Je, mtabadilisha hali ilivyo sasa iwe nzuri zaidi? Haya ni mambo ambayo ni malengo ambayo tunataka yakae katika mioyo ya vijana wetu. Tunataka watoto wanaotuambia hold on, mama tulia tu, tulia utaona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Sema uwezo wangu mdogo jumlisha imani yangu katika uweza wa Mungu ni nguvu kubwa. Ethan, karibu. Form 2 tunao huku ndani. Form 2? Hallelujah. Nyosha mikono form 2s. Na form 4? Najua tunao form 4, utaombea na form 4 pia. Lakini na wale waliomaliza la saba mko wapi? Mmefaulu jamani? Na AA na B, mmefaulu vizuri? Hongereni sana na Mungu awabariki. Mmeshapata form 1 mnakoenda sasa? Wote? Mungu awabariki, tutaendelea kuwaombea. Mungu awabariki. Ethan, karibu.
Asante mama kwa kusaidia kutoa clarification. Kabla ya kusali, ningependa ni ushauri, sijui utaufanya kabla ya mtihani, kwa ambao mnafanya mtihani. Kwanza, cha kwanza sali. Cha pili, mimi nilikuwa ile kabla ya mtihani, sio kwamba ni uchoyo, lakini nilikuwa najiepusha kukaa hivi kwenye kundi la watu hivi, sijui unakuta mtu anasema unajua hiki, hiki unakijua hiki, hiki haujasoma sijui nini. Mimi nilikuwa sifanyi hivyo. Nilikuwa nikishasoma vile, japokuwa uwezo wangu ulikuwa hivyo hivyo, nilikuwa nakaa mwenyewe vile nakaa, alafu naanza kukumbuka taratibu. Yaani nilikuwa mkali, yani sitaki mtu anisogelee kabla ya mtihani, kwa sababu kuna mtu anaweza akaja akakwambia wewe umesoma hiki, hujasoma sijui nini. Yani nilikuwa ndo sipendi, ndo nahisi yani nilikuwa sipendi, yani what I want to say, yani before the exam wewe usipanic. Kama ni NECTA form 2, form 2 NECTA ni rahisi. Ni rahisi sema usipokuwa na speed sijui kama utaumaliza mtihani, kwa sababu waga wanatoa maswali marefu sana. All in all, exams za national waga ni rahisi na mtafaulu. So form 2, kama kuna mtu alikuwa anakuambia sijui utafeli sijui nini, wewe sali, soma. Leo ukifika nyumbani soma, sijui kesho mnaanza masomo gani, lakini somo ambalo unaanza nalo kesho soma. Kitu cha muhimu uwe na muda wa kupumzika, usiji overdose. Kitu ambacho kitakuuma na kitakuvunja sana moyo ni kuji overdose afu mtihani ukafeli. Yaani ndo hicho waga kinavunja sana moyo. Unaweza yani just ikifika muda una feel your body can't go anymore kusoma, we ishia tu hapo, say Mungu nisaidie, I think hapa ndo mwisho hivyo. So I would like kila mtu afunge macho afu we pray for the form twos. Tuombe.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa mbinguni, uketiye mahali pa juu palipoinuka sana. Ni wakati mwingine wa saa kama huu tuko mbele zako, sisi vijana wako, tukisema ni asante kwa ajili ya siku ya leo Mungu. Baba wa mbinguni, tazama tunaweka mbele zako wadogo zetu, kaka zetu na dada zetu ambao ni form 2 ambao wanaenda kuanza mitihani yao siku ya kesho. Baba mbinguni, tazama tunaombea yale yote waliosoma katika mwaka huu mzima wa masomo. Baba mbinguni, ukapate kuwasaidia Mungu. Baba mbinguni, tunajua kuna hila za mwovu ambazo zitakwenda kuinuka katika vyumba vya mtihani. Baba mbinguni, tunakemea na kuharibu kila nia ya mwovu Baba mbinguni. Ee Mungu, wasaidie wadogo zetu na kaka zetu. Baba mbinguni, wape nguvu, wape hekima, wape maarifa. Baba mbinguni, ninakusihi pia uwape na utulivu. Baba mbinguni, wasaidie. Baba mbinguni, asiwepo mtu ambaye baada ya mtihani hatakwenda kulia na kujuta. Baba mbinguni, wasaidie wapate kufanya mitihani yao vizuri na hata wapate kila mtu kufurahi na wazazi wake baada ya matokeo. Baba mbinguni, kwa moyo wangu wa dhati naomba ukapate kuwaombea. Kwa moyo wangu wa dhati naombea vyumba vile vya mtihani, naombea wasimamizi watakaowasimamia, asiwepo mtu ambaye ataonewa katika kipindi cha usimamizi. Ee Mungu, wasaidie wapate kuwaongoza Baba mbinguni. Tunaombea wale watakao sahihisha mitihani yao, hata baada ya usahishaji ikapate kuwa ni usahishaji ambao uko fair na standard Baba mbinguni. Ee Mungu, tunaombea na hata mitihani yenyewe. Mungu Baba mbinguni, naomba kapate kuwa mtihani ambao ni regular na utakao kuwa ni mrahisi kwa watu wote Baba mbinguni. Baba mbinguni, najua mitihani haijawahi kuwa mirahisi, lakini Mungu naamini ya kwamba ukitia juhudi kama tulivyofundishana hapa na kila mtu akibelieve katika juhudi anaweza kufanikiwa. Ee Mungu Baba mbinguni, endelea kuwabariki na hata vijana wengine ambao wako nje ya kanisa hili ambao pia na wao wametia juhudi na wanakuamini wewe Mungu. Baba mbinguni, wabariki na uongoze. Baba mbinguni, tunaweka mkononi mwako hata na kaka zetu wa form 4 ambao wanamalizia malizia kusoma na pia wataingia katika mitihani. Ee Mungu, wabariki, waongoze, naomba ukapate kuwasaidia. Baba mbinguni, naamini ya kwamba wewe ni Mungu na hujawahi kutuacha Mungu. Ee Mungu, basi tunaomba udhihirishe haya. Tunaamini ya kwamba utakwenda kutusimamia na kutusaidia ee Mungu. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.